Kama humswalii Mtume huna thamani fi dunia wal akhirah. Na ndio maana Mtume akasema, man sallama alayya radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam, anayenitolea salamu popote pale utakapokuwa ukasema assalamu alayka ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu anamrejeshea roho yake pale Madina, naye Rasulullah anasema wa alayka salam. Ndugu zangu katika imani, nilikuwa naisikiliza hii kasida ikanikumbusha beti mbili tatu, wa ahsanu minka wa ajmalu minka lam talidi nisau wa ahsanu minka lam tara qattu aini khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka khuliqta kama tashau faha al-abiru wadh-dhalamu tabaddada faha adh-dhalamu faha al-abiru idha dhakartu Muhammadan wan-nuru ashraqa wadh-dhalamu tabaddada salla alayka Allahu ya nab'a al-huda. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, Mzee Abdul Muttalib alipopelekewa taarifa na Mama Amina kwamba amepata mtoto wa kiume pale Shi'bi Bani Hashim, ambapo mpaka sasa ile sehemu ipo, mwezi kama huu alipojifungua Mama Amina binti Wahab Az-Zuhriya, alipeleka taarifa kwa baba mkwe kwamba nimepata mtoto wa kiume mjukuu. Mzee Abdul Muttalib haraka akaondoka pale pale, ni hapa na pale, akaja akambeba Mtume akamzunguka naye kwenye Alkaaba. Kurejea kule katika Barzanji, Madarij Suud, sherehe ya Barzanji ambayo Barzanji nimehitimishwa Kigoma kijijini mwa Mgongo mara tano kwa fimbo. Abtadi'u al-imlaa bismi dhati al-aliyya mustadiran faidha al-barakati ala ma analahu wa awla. Mpaka Allahumma ya basitan yadaini bil atiya ya man idha rufi'at ilayhi yadahu kafa ya man istanada al-anamu ila qudratihi al-qayyumiyya. Lakini kwa fimbo mara tano, wallahi kwa fimbo. Sasa kuhitimu mimi Barzanji, Sheikh Walid, hapa wewe nafasi yako ni Saad ibn Muadh kwa Madina, manake sote hapa tupo chini yako. Ni sababu ya nini mpaka hapa alipofika Sheikh Walid? Mshairi anasema bililmi walmali yabna nnasu mulkahum wala yubna almulku ala juhlin wa iqlali fakam min annasi man kana wadi'an haqiran dhalilan farafa'ahu alilmu ila maratibi alkamali allati ajaza an-nasu ani alwusuli ilaiha. Mwanangu chukua. Ndugu Zangu katika imani, napokuja kwenye shughuli kama hizi inanikumbusha mambo mengi sana. Kabla hatujaanza kudaiwa kodi ya nyumba, shekhe, kichwa kilikuwa kinafanya kazi. Manake namkumbuka Ibn Malik rahimahullah katika Alf ya Ibn Malik, kalamuna lafdhun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harful kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun qad yu'am bil jarri wat tanwini wan nida wa al wa musnadin lil ismi tamyizin hasal bita atat fa'alta malizeni wa nun aqbilan fi'lun yanjali. Akaenda kule katika sauti za mbuzi na wanyama akasema ba'anzun hadha shajarun wa ma'u a'aitu law yanfa'uni al'i'a'u. A'aitu ni sauti ya mbuzi, fi'lun wa fa'il. A'aitu a. Shekhe, uzee huu vitu bado vipo kichwani, lakini vinatoka kwa sababu hatuna pahala pa kuviweka. Tumebakia mbambamba tu, na mjini bila mbambamba huishi. Na ndio mitume wote wamezaliwa mjini, hakuna mtume amezaliwa Tandika. Samahani Sheikh. Samahani Sheikh. Sawa. Ndugu zangu katika imani, Sheikh, zinaweza zikanifuruga hizi mpaka nikasahau. Kuna daladala moja imeandikwa hela haina shehe, alafu bodaboda nyingine imeandikwa shehe naye apewe. Apewe nini? Ndugu zangu katika imani, Sheikh Koba, Allah akuhifadhi wewe pamoja na wenzio. Lakini katika kasida ambazo huwa napenda kuzisikiliza pale shuleni kwangu, wananijua kwa hilo Mkwajuni, Njiwa wa Madina. Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume, mwambie nampenda sana na wala sina kinyume. Ewe njiwa wa Madina, salimia Mtume. Subhanallah, anayo alama baina katifai, anayo alama. Ndugu zangu, mimi binafsi yangu namshukuru Allah kwa kumwongoza baba yangu akasilimu, lakini mimi nimetoka katika damu ya wasiokuwa Waislamu babani kwangu. Babangu amesilimu pale Tanga na ndipo alipofanyiwa khitani akaitwa Ahmad, na mimi nilipozaliwa nikaitwa Hashim. Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, sio Hashim, Hashim bitafkhim Hashim. Sasa mzee Abdul Muttalib alipomkamata Mtume sala sallam, anazunguka naye kwenye Alkaaba. Nitaomba urejee katika Madarij Suud. Mzee akawa anasema alhamdulillahi alladhi a'tani hadha alghulam at-tayyib al-ardani qad sada fil mahdi ala al-ghilmani u'idhuhu bil baiti bil arkani. Hatuwezi kumaliza yote, rudi mwenye ukasoma kwenye Madarij Suud. Alhamdulillahi alladhi a'tani, namshukuru Allah amenijalia kumpata mjukuu hadha alghulam, huyu kijana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na jina hili huwezi kulitamka mpaka uweke samli kwenye koo. Muhammad, sio Muhammad wala Muhammad wala Muhammad, ni Muhammad. Na ndio maana nilisema Sheikh Walidi, nikasema Allah akinijalia mtoto wangu wa kwanza wa kiume, sina jina lolote duniani na akhera zaidi ya Muhammad. Na alipokuja mwamba nikamwambia wewe ni Muhammad. Kwa hiyo Muhammad ibn Hashim ibn Ahmad. Baada ya hapo kuna ismu al-ajam Rusaganya, ismu la yansarif lilalamiyati wal ujma. Maana utafanyaje? Raaitu Rusaganya, Jaa Rusaganya, marartu bi Rusaganya, la yansarif au unasema Sheikh? La yansarif. Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa tumekuja kutaja jina la Mtume, ndio mwezi aliyozaliwa, mwezi wa Rabiul Awwal. Mtume anasema man salla alayya, atakayeniswalia mimi, sallallahu alayhi ashara, Allah anamsalia mara 10. Ndugu zangu, kuna kasida iliimbwa hapa, ukiwa na shida mkimbilie Mtume. Ipo hadithi, sahaba mmoja alimwambia ya Rasulullah, nikusalie vipi? Akaambia, kila akimuuliza anambia mwisho wewe chukua maisha yako yote nisalia mimi. Mtume akamwambia utafutiwa madhambi yako na shida zako zitaondolewa kwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Haram Mziwanda, mtoto wa mwisho Mziwanda, Sheikh Walid ala wazni fa'il. Nataka niseme hivi kwamba mimi nimeamua katika maisha yangu, wallahi nikitoka hapa nikiwa kitandani, kabla ya kulala namswalia Mtume mara 35. Usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa mara 55. Hiyo nimeamua. Na baada salatu alfajiri nikishamaliza natulia namswalia Rasulullah mara 100. Utaniuliza nimeipata wapi? Mind your business my friend. It's not your business. Hayakuhusu. Shughulika na yako. Kuna kitabu kile cha Durusu Lugha al-Arabia tumekisoma pale Kigoma, Sheikh Alfani Kiumbe rahimahullah, Sheikh Omar Himidi rahimahullah Mkuna, Sheikh Kabeke rahimahullah, Sheikh Eid Hassan Kiburo rahimahullah, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba rahimahullah. Hivi ndio vichwa vya Kigoma. Nuru yote ya Kigoma ilikuwa ni hao. Sheikh, mimi ni mtoto wa Kigoma, lakini nikwambie hivi sasa Kigoma inakiza kwa kuondoka hawa watu. Tunayajua sisi, tupo sasa, ndio tunafanya kazi yao. Sawa. Sasa kuna kitabu kinaitwa Durusi Lugha al-Arabia. Kule kuna ile kisa cha Tarbush, yule fundi seremala, imekwenda imekwenda, nyani kaenda kuchukua msumeno wakati sio kazi sio yake. Mwishoni akaambiwa man dakhala fi ma la ya'nihi laqiya ma la yurdihi. Sawa, si sahihi kuwa mbea, shughulika na yako. Tumeelewana Sheikh Mursalin? Kwa hiyo ndugu zangu, Mtume unamweleza vipi sallallahu alayhi wasallam? Mimi binafsi yangu, fahari yangu, niwaambie ndugu zangu, mimi binafsi yangu, fahari yangu, nimeingia nyumbani kwao Mtume alipozaliwa mara tatu. Wallahi Allah ni shahidi, nipo chini ya mbingu na nipo juu ya ardhi. Mara tatu alipozaliwa Rasulullah ndani ya nyumba mara tatu. Mara ya mwisho 2019 kabla ya corona. Niingia saa 4:15 asubuhi, nikatoka saa 5:15. Na ukiingia mle ndani kuna zulia jekundu. I don't know kwa nini wamechagua zulia jekundu, hawakuchagua la kijani. Yaani nasema tu hivyo. Lakini lipo zulia jekundu. Na ukiingia mle alipozaliwa Mtume, Sheikh Walid, wallahi kuingia viatu marufuku, wanakwambia vua viatu nje. Unaingia kwao Habibu Rasulullah, huwezi kuingia na viatu. Nayazungumza haya kwa sababu wanaweza kutokea watoto wadogo wadogo hao Kigoma tunaoita vijoro, nyangarakata, yani watu wa ovyo ovyo wale, oya oya. Anaweza akasema hii bana, anazungumza hii bana, haijathibiti. Haijathibiti kwenu nyinyi, lakini mimi nimeingia ndani. Lakini cha zaidi nimekwenda Aqsa, nimefika mihrabu Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Nimeingia pale mwanangu mara mbili, nikapiga raka mbili kulegeza vyuma. Na pale Rasulullah aliposimama na Jibril wanakwenda mbinguni, Sheikh Walid, wallahi nimeweka mkono wangu pale hapa, Sheikh Machelenga huko, nimeweka mkono. Sasa unataka nini tena?
Wote nitishia umekwenda Marekani. Marekani si sawa sana na Tandale kwa Mtogole. Kwangu mimi nimekaa Tandale shekhe. Samahani ndugu zangu, jirani zangu wa Mtogole. Mimi nilikaa pale Tandale hapa shule. Kuna kempu ilikuwa inaitwa Mabasha Camp. Yoyote anaye Tandale, Mabasha Camp. Na siku walipofungua ile camp, rafiki yangu, walikuwa wamevaa misuli ndani ya wana kitu kichere. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja bwana pale anaitwa Mwingereza. Yaani amekuwa mzee. Baba, baba, njia inauma baba. Mwingereza mtoto mdogo lakini amekuwa mzee. Sababu ya nini? Skanka. Mtoto wa kibongo mnapiga skanka, mnapiga cha Arusha, mnapiga cha kidole, mnapiga oxygen, wanapiga uji wa bibi aka gongo. Swali najiuliza, Rusaganya haya yote umeyapata wapi? Nakaa mjini, sikai Chamazi. Na kule kwa Sheikh Wali, kwa Sheikh Mziwanda kuna mtaa unaitwa Kajionee. Kama wewe unabisha nenda kajionee mwenyewe. Alafu kuna makaburi kule yanaitwa Mwisho wa Nyodo. Ndugu zangu katika imani, tumsalie Mtume sana sana sana. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Walidi, niruhusu niseme, maana wewe ni Saad ibn Muadh. Ni Saad ibn Muadh. Mimi nimeambiwa kutunza buku marufuku, ndio maana sikunyanyuka, maana nina buku mbili tu hapa ndani. Ehe, sawa. Sasa Sheikh Walid, niruhusu niseme, na Waislamu mliopo hapa, naomba niseme, Mtume anasema ni'matani maghbunu fihima kathirun minan nas. Huyu aliyosema maneno haya ndiyo hapa tumekutana kwa ajili yake yeye. Mtume amesema neema mbili watu wengi hawajui thamani yake: asiha, afya, wal faragh, kupata muda wa kufanya mambo yako. Kama si afya, kuna wenzetu hawajaja hapa, afya, na kuna wenzetu wapo jirani majumbani hapa, afya. Faragh, kupata muda wa kuyafanya. Unapata muda wa kufanya mambo yako nini? Panapokuwa na amani. Mtume akasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, atakayeamka nyumbani kwake ana amani. Mtume amezungumza amani, yupo hai Mtume ameamka nyumbani kuna amani, pale alipo pana amani. Indahu qutu yaumi, anacho angalau chakula, ana alkasusi angalau hata ya kununua alkasusi, na ana afya mwilini. Ukiwa na mambo matatu: amani, afya, afya, amani, na unacho angalau chakula chochote. Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, sawa sana mtu ambaye amepewa dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Kama si amani, Sheikh Mziwanda, hatukai hapa. Ni neema ya nini? Amani. Waislamu wenzangu, ni kuombeni wote na wasio kwa Waislamu, lakini nyinyi Waislamu na kuombeni, itunzeni neema hii, itunzeni neema hii na kuombeni. Mtu anaweza akasema, Sheikh Rusaganya katumwa kuja kusema, kapewa mzigo. Ibilisi mwenyewe shahidi, sijapewa hata jero. Hiyo naeleza ukweli. Kwa sababu gani? Mi tabia yangu simaindi kula, mimi chai tu, anytime is tea time. Samahani Sheikh Isa, anytime is tea time, wakati wote ni wakati wa chai. Na hata nimekuja hapa nimekunywa chai, na baada ya salatu alfajiri nakaa na kikombe changu cha chai, napiga nyiradi chai. Kwa hiyo kula kwangu si shida, lakini ukweli tuseme, amani, amani, amani.
Na Waarabu wana methali inasema, kathratul misas yufqidul ihsas. Chukua hiyo, kukishikashika kitu kila wakati unakosa kujua thamani yake. Ukitaka kujua thamani ya meno ya mbele haya ya juu na ya chini yatoke, alafu watu wakicheka hoyo, huwezi kujiachia, kwa sababu ukiachia namna hii mtu anaingiza ngumi shimo, hamna kitu. Tumeelewana vizuri? Afya. Na sisi Tanzania tuna neema ya amani, ni matajiri wa amani. Wallahi, wallahi mtajuta, ipo siku moja.